والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه أو أسانا إليه أو أحاطت به شفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. Amma baad, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Nidaul Haqi. Kitabu hichi kama tulivyosema jana ni kitabu cha Mufti As-Sultana Fadilati Sheikh Ahmad Al-Khalili, na jana tulibahatika kusoma sehemu ya mwanzo Al-Mihwar Al-Awwal ambayo tulianza tu kama tulivyosema mwenyewe alivyoeleza kwenye mukaddima, ana mihwar au ana point atazungumzia kama 14, na kila moja itachukua si chini ya darsa 4 au zitazidi kwa kweli, kwa sababu nyingine ni refu, inaweza kachukua darsa 5 mpaka 6 kwa kila kifungu kimoja ambacho amekilenga kukizungumzia. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhudhuria hizi darsa na kuna umuhimu wa kutokupoteza hata siku moja ndani yake, na ikitokezea umepoteza basi ni uzuri ukarejea kwenye sehemu ambazo tumerekodi. Inshallah tutakuja kubainishiana. Tuna channel ambayo tunazitumia tofauti, ikiwemo Nurul Mustafa na channel yangu mie binafsi vile vile Sheikh Farid Hadi Online TV. Hii vile vile utapata hizi, tutakuwa tunaziingiza moja baada ya nyingine inshallah, na ni muhimu sana kwa sababu inakuwa ile darsa imekamatana. Na kwa kweli wallahi mimi binafsi ninaposoma nafaidika mengi sana, na nakuhusieni sana tusome, tutafaidika mengi sana. Tutenge muda wetu kwa ajili ya kusoma na kunufaika inshallah. Jana tulisimama kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam ala uallimuka kalimat yanfa'uka Allahu bihinna, faqultu bala, qala ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, ta'arraf au tajidhu amamaka, ta'arraf ila Allahi ilayhi fi ar-raha ya'rifka fi ash-shidda, wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, mpaka mwisho wa hii hadithi. Leo shekhe anaendelea kutuonesha jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam haya malezi, kwa sababu sehemu ambayo tunaizungumzia shekhe anazungumzia mazoea tuliyozoea ambayo ni mabaya tunayo katika suala zima la kuterereka ile imani ya Waislamu. Inakuwa mtu imani yake imeterereka, anajisahau kama Mwenyezi Mungu ndiyo mmiliki wa kila kitu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo lolote ambalo mwanadamu linamfika basi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika. Nini cha kufanya Muislamu? Hapa ndiyo anapoemewa mwanadamu. Kwa hiyo shekhe anaendelea kwa kusema, wa huwa yuakidu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana harisan ala an yurabbi hadhihi al-umma wifqa hadha as-sanan alladhi yansajimu ma'a al-fitra. Anasema shekhe, hadithi hii tuliyotanguliza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule kijana, naye ni Abdullah ibn Abbas, mtoto wa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ya ghulam. Sasa anasema hadithi hii inatilia mkazo anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam Kana harisan ala an yurabbi hadhihi al-umma wifqa hadha sanan, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga sana huu umma aulee kwa mujibu wa maumbile halisi sahihi ya dini ya Kiislamu, kwa sababu anapomkamata bega huyu sahaba wake na kumwambia haya mafunzo, mafunzo hayabakii kwake, mafunzo yanakwenda kwa masahaba wenziwe waliohudhuria pia na hata waliokuwa wako mbali watakaposikia akisema maneno hayo. Yansajimu ma'al fitra, anamlea malezi ambayo yanaendana na maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu. Wayaltaimu ma'a hidayati alquran, na inashikamana sawa sawa na uongofu wa Qur'an. Yani mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yaliyokuwa ndani ya Qur'an ni kitu kimoja, vinakamatana. Wabihadha kana yutahhiru uqulahum min kulli lawthatin wa min lawthati alaqaid aljahiliya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasafisha zile akili zao na uchafu wa aina yoyote ya ujahilia. Anajitahidi kuondosha. Pengine kwenye ujahilia mtu akifikwa jambo tu, nende zangu kwenye sanamu bwana, nikaombe, nende zangu hivi, nende zangu hivi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondosha zile itikadi na ule uchafu wa imani potofu uliokuwemo kwenye akili zao. Allati rasakhat fi atba'iha anna Allah subhanahu muzaham fi khalqihi wa amrihi min qibali shuraka'in yaz'amuna. Kwenye akili za watu mna uchafu wa kila aina ambao kuna watu wanafikiria kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshirika katika kuumba, katika kuamrisha, kama yazumun, kama wanavyodai kwenye ujahilia. Wakam jaa fil Qur'an, wakam jaa al-Qur'an al-Karim biqawari'a nudhuri. Anauliza Sheikh, kwenye Qur'an kumekuja maonyo mangapi makali mazito yenye kushtua, yenye kugonga nyoyo, mangapi yamekuja? Maana yake ni mengi sana. Tutakuja kuona maana shekhe anaeleza maelezo alafu anakuja kutupa zile kupitia kwenye Qur'an. Kwa hiyo anasema kwenye Qur'an kuna aya ngapi? Kuna makatazo mangapi? Kuna maonyo mangapi? Wasawadia hujajihi wa barahinihi, na hoja na burhan na dalili zilizokuwa zina sauti kali na zilizokuwa zinazungumza tena kwa wazi kabisa. Wadawami ayatihi albayinat, na kuna aya zilizokuwa zinavunja ule batili za aina zote. Liyukhallisa alinsaniya taisa alhaira min hadhihi alawham. Lengo si jingine, Mwenyezi Mungu aliposhusha hizi aya alimtaka muondoe mwanadamu aliyeemewa, aliyevamiwa na kila watu na kila aina za itikadi potofu. Na wallahi tunao watu aina kama hizo. Mtu akifikwa na jambo dogo tu, sijui nani tena huyu binadamu, yani yeye akili yake moja kwa moja anafikiria kuna watu tu washaanza kumroga, akili yake iko huko, anajisahau. Sasa itabidi ngoja nimfuate fulani, nasikia yeye ana mganga mzuri. Yani zile akili zako zinaenda kwenye upotofu, fikra ya awali potofu na fikra ya kutatua tatizo nayo ni potofu, zote zinavunja imani ya Muislamu. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Allati halat baina wa baina isakhati sam'iha ila nidai alfitra. Mwanadamu kapata mawazo mengi machafu, kaharibiwa akili mpaka akawa hawezi tena kutega sikio akasikiliza aya na akasikia wito wa fitra wa kimaumbile kwa usende huko. Ma asaba min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Kwa nini uende kwa mtu kakuroga, uende wapi, uende wapi? Hii ni mitihani, anaweza akafikwa mtu na chochote kile. Akakumbuka maneno ya Mtume swalla sallam, ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, madamu limekufika hilo, Allah ndio kishaandika, mtihani tu ukufike. Kwa hiyo tafuta njia sahihi za kutatua hilo tatizo ulilokuwa nalo. Alladhi yujaljilu fi janabati alwujud Wa ghashat absaruha biaghshiya an tastahdiya bianwari alaqli alkashifa lihadhihi alhaqaiq min warai hujubi alawham. Anasema kuna vitu viovu ambavyo halat vimezuia mwanadamu hawezi kusikia nidaul fitra. Nidaul fitra ni nidaa, ni wito ambao yujaljilu fi janabati alwujud, yani una sauti kubwa sana katika wujud. Manake nini maana maneno haya? Shekhe huwa anatumia balagha kubwa sana, wallahu aalam. Maneno yake anataka kutuambia kuwa huenda anachokilenga ni kuwa katika uwepo kwenye hii dunia, wewe ukitizama unajua sasa hapa si jengine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Manake kama alivyosema jana, tulisema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat. Leo nilikuwa natizama clip moja wanaonesha eneo la Mtwara kama sikosei, jinsi gani ardhi imeachana na inatembea, hii imesimama na hii inafanya nini? Inatembea. Sijui tumefahamia. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kuona huko mbele, tusitangulie hizi aya kabla hazijafika pahali pake. Na ukitizama miti na mwenendo wa miti jinsi unavyozaa, ukitizama miti mingine ilivyo na miti hii, ukimtizama mnyama mwendelezo wa mambo yake, ukimtizama kuku mdogo vile anavyototolewa mpaka anavyokuwa mkubwa, yani ukitizama huu ulimwengu lazima utakubali kuna mwenyewe na kuna aliyehodhi na kuna anayemiliki kila kitu na hana mshirika, ni yeye tu jalla jalal. Kwa hiyo anasema nidaul fitra, yani wito wa kimaumbile aliouweka Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu, unakubali hasa kuwa muumbaji ni mmoja tu, hakuna mwingine. Bedui mmoja wallahi amewashinda mpaka hawa maprofesa waliovaa matai na madude mengine tofauti, hawajui hata kuwa wameumbwa. Mara moja tulikuwa tunahadithiwa pale, tulikuwa tukimsikia Sheikh Abdul Majid Zindani alivyokuwa anazungumzia Ijazi al-Quran. Alikutana na kafiri moja kubwa sana walipokuwa Paris. Sasa katika jumla ya mazungumzo inasemekana alimuuliza, hichi kiatu ulichovaa kina hikma? Akaambia kina hikma. Akaanza kutaja vitu tofauti kwenye mwili wake, mavazi, na mwisho kabisa akamwambia, wewe kama wewe mzima, ipo hikma ya kuwepo kwako. Lazima mtu ataemewa. Yani mtu asiyeamini kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, una haja ya kumpa aya, yeye haamini hiyo Qur'ani eti. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoshusha hii Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawaambiwi aya, hata wakiambiwa, lakini sehemu kubwa ya imani walikuwa wakielekezwa katika ulimwengu wanaoangalia wao wenyewe wanaoona. Adilla albadihiyya, adilla aqliya ambazo hazipingiki. Kwa hiyo akawa hana jawabu, kaemewa. Manake huthubutu kusema kuwa ikiwa kiatu kina hikma, wewe mwenyewe mzima kama wewe huna hikma. Ikiwa kiatu, manake miongoni mwa masuala, ikiwa kiatu kimetengenezwa hichi, kimetengenezwa, yuko aliyokitengeneza, yupo aliyokitengeneza, aliyekitengeneza alikuwa na malengo, alikuwa na malengo. Ukienda kwenye vitu vingine ndio hivyo hivyo, ukija kwenye glasi, ukija kwenye hata kifuniko kilichokuwepo hapa juu, hata kinachozuia baina ya kifuniko na baina ya kuifungua wewe hii chupa, yani kila kitu kilichotengenezwa kimetengenezwa kwa hikma maalum. Hivyo wewe mwanadamu mzima uliyepewa akili, una uwezo wa kufikiri, una uwezo wa kufanya mambo mengi sana ya maajabu. Jicho hili wallahi linaona kuliko makemera yote haya unayoyaona. Jicho la mwanadamu, upeo wa jicho wa mwanadamu unaona masafa ya mbali sana, na una vitu vya kucontrol. Hivi juzi ilikuwa kumezimwa taa kabisa, kiza. Basi nilipokwenda chooni kukidhi haja, sikuchukua taa ya aina yote, kaa natizama, fanya mambo yangu. Baada ya muda kadhaa Taa zijawashwa, lakini wallahi maajabu makubwa sana Mwenyezi Mungu aliweka kwenye jicho. Jicho limekuwa linaona. Linaona. Unaona mle ndani ya choo kila kitu takriban. Huoni kama kuwashwa taa, lakini unaona. Hii tiles hapa, ili ni beseni, hapa ni kopo la kuchotea, hapa ndio sehemu ya kukidhi haja kubwa, unaona kila kitu. Subhanallah. Yaani hapa tukizima taa zote, hiyo kamera kama ilinunuliwa milioni 10 au 20 haiwezi kufanya kazi mpaka pawepo na mwanga. Tizama hikma ya jicho. Jicho hili likiwa kwenye maeneo maalum linapungua automatically kila kitu chake. Na ndio maana ghafla pakizima taa tu hapo wewe huoni kitu, lakini kivuta muda kidogo unaanza kuona kidogo kidogo mpaka unamuona yule mwenzako alikuwa mbele yako. Sasa kwa kweli, yani ushahidi kama huu ni kuonesha kuwa binadamu ni kiumbe ambaye ana mambo ya maajabu mengi sana, mengi sana. Anaweza kufanya mambo yake mengi bila hata kufumbua jicho. Jinsi mwanadamu alivyokuwa ni kiumbe ambaye Allah kamuumba kwa maajabu makubwa sana. Wewe utakwenda hapo chooni utafanya shughuli zako na mpaka utamaliza, wala hutizami wala huoni chote, kiza, lakini hupotei. Wewe sehemu ya kustanjia huende ukastanji kwenye mkono hapa au kwenye paja lako, utakwenda sehemu husika, na mkono una target maeneo yale yote, wala hauoni wala hauna tochi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maajabu makubwa sana. Kwa hiyo anasema vile vile kwenye ulimwengu kuna auham, mwanadamu ameingizwa auham, ni jamu ya wahmu, na wahmu ni kudhanishwa mambo kinyume na uhalisia. Hii ndio wahmu, kudhanishwa mambo kinyume na uhalisia. Wa ghashat absaruha biaghshia wa ghashat absaraha, hizo auham zimefunika macho ya wanadamu. Biaghshia an tastahdiya bianwari alaql alkashifa lihadhihi alhaqaiq, yani kuna nuru na mwangaza wa haki. Mwenyezi Mungu ameshusha Qur'an. Qur'an ni nuru, amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru, alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Hizi nuru zimeangaza, zinakuonesha kila kitu, lakini mwanadamu kafunikwa mapazia. Aghshia, jamu ya ghisha, yani kifuniko hivi. Mtu kafunikwa, mwanadamu hajui, haoni, ijapokuwa kuna miangaza mizuri tu zinazokashifu na kuonesha alhaqaiq min warai hujub alawham, zinaonesha ukweli na uhalisia nyuma ya mapazia ya hayo mambo ya upotovu anayopotozwa nayo mwanadamu na dhana anayodhanishwa ambazo si sahihi. Faqad aqama alquran ala alladhina zaghat uquluhum bayinatin la tadfa min anfusihim wa min kulli ma la tudfa min anfusihim wa min kulli ma yazgharu bihi alwujud min ajaibi khalqillah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala amesimamisha hoja za wazi kabisa, la tudfa, haziwezi kupingwa, hoja ambazo kama alivyosema Mwenyezi Mungu, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Mwenyezi Mungu kaeka hoja katika nafsi zao, wa min kulli ma yazgharu bil wujud min ajaibi khalqillah, na kila maajabu unayoona katika ulimwengu, maajabu ya kila aina. Wewe unafika pahali unaona chemchem tu ya maji, wewe unachimba, fika pahali kuna maji, kila ukichota yale maji yako pale pale, hayazidi yakapanda juu wala hayamalizi yakenda chini. Na ikiwa kuna tatizo lolote, ukichimba zaidi unapata kila kitu level moja. Sasa zote hizi ni ajaib kaziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala anna kulla shay'in biyadillah, yote haya yanakuonesha wewe kuwa kila kitu kiko katika mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anna kulla shay'in biyadillah, kila kitu kitu katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake yeye ndo anaitasarrafu, anafanya atakalo. Sasa haya ni miongoni mwa maajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka. Wama kana li ahadi min khalqi llahi ta'ala an yatatawala alayhi subhanahu fayarudda lahu qada au yubaddila lahu sunna au yadfa lahu Hukman, hakuna yoyote kwa maana hiyo anayeweza kabisa kabisa, hakuna anayeweza, si kupinga maamuzi ya Mwenyezi Mungu au kubadilisha mwenendo aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuzuia hukumu ya Mwenyezi Mungu. Ukifika wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala kishaandika mtoto wa mfalme fulani afe, atakufa tu. Nani anayeweza kuzuia? Allah kishaandika huyo haponi, nani atakayeweza kuzuia? Palikuja au yaliletwa au ni mitihani ilipita ya corona, imeondosha vigogo wengi, watu ambao walikuwa wana uwezo mkubwa tu, mkubwa tu. Wa huwa indama yuhawiruhum fi dhalika yadfa'uhum ila at-ta'ammuli wan-nadhari fi tasarif al-wujudi wa sunani al-khalq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapojadiliana na waja wake, anapozungumza na waja wake, anapowaambia maelekezo ndani ya Qur'an, basi Mwenyezi Mungu anawatajia mambo na anawasukuma siku zote wafikiri, watizame, waangalie, wazingatie. Waqad ajabahum min du'ai ghairihi ta'ala likashfi dhurrin au tahqiqi naf'in, na anawashangaa, anawaonesha katika mazingira ya kushangaa, mna maajabu sana nyie, mnamuomba mwingine fulani ndio akukingieni nyinyi madhara, binadamu mwenzenu. Achilia mbali, wakati mwingine mnaomba mawe. Ajabu hii. Kwa hiyo anasema Sheikh, wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajadiliana na waja wake kwenye mifumo ya maajabu sana. Anasema kul, sema e Muhammad, anad'u min duni llahi ma la yanfa'una wala yadhurruna wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah. Maajabu haya, tukamwombe mwingine, tumwache Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamwombe ambaye hawezi kutunufaisha, hawezi kutuudhuru. Tuache uongofu aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turejee kinyume nyume kwa visigino, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu kishatupa uongofu. Kalladhi istahawatu shayatin fil ardi hayrana la, sawa sawa na mtu ambaye aliyekuwa ametekwa na matamanio ya kishetani au ya shetani na ameemewa. Lahu ashabun yad'una ila alhuda atina, ana watu ambao wanamwita kwenye uongofu. Qul, sema ya Muhammad, waambie, inna huda Allahi huwa alhuda, uongofu hakuna zaidi ya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul inna huda Allahi huwa alhuda, yeye ndio mwenye uongofu wa kweli, hakuna uongofu wote mwingine. Wengine wote usiokuwa wa Mwenyezi Mungu, huo ni upotovu. Na madamu yeye ndio mwenye kumiliki, yeye ndio anastahili kufanya nini? Kuombwa. Ndio maana tunaposali tunasema ihdina sirata almustaqim, ya Rabbi tuongoze kwenye njia iliyonyooka. Tunatakiwa tuwe wa kweli. Unapoomba hivyo inamaanisha ukifikwa na shida usitafute kwengine. Ikiwa ni kwengine ni pahali ambapo kuna uwezo wa mwanadamu aliompa mwanadamu, basi huko kwengine utakakokwenda, iwe ni hospitali au tiba ya kawaida inayofahamika ambayo inakubalika kisheria, basi kwanza umtegemee nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye Ashafi, yeye ndiye Almuafi, yeye ndiye mwenye kuponesha. Hata unapoenda kudunga sindano hospitali, hizo ni asbabu tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio amemiliki kumiliki hizi asbabu zote, na anapotaka kuwa asbabu zisifanye kazi, hazifanyi kazi. Ndio tumetoa mifano, mtu anaumwa, mheshimiwa ana nguvu zake, au mwanawe kijana mbichi kabisa anaumwa, na wana madaktari wana uwezo wa kila aina, hawana mapungufu na kila kitu kinafanywa kwa wakati. Si sawa sana na maisha yetu sisi, maana maisha ya kinyonge, gari haitengenezwi mpaka iharibike. Unakuta mwingine hata hiyo service hafanyi mpaka akutane na fundi ampe mijineno mikali. Ah, wewe gari utaiua bwana. Hii umefanya nini service? Ah, hata sikumbuki bwana. Mimi nakumbuka umefanya service unafika mwezi wa 8. Wewe mkorofi, hii gari utaiua bwana.
Yani mpaka kitu kifikie pahali kiharibike, pa ndio kishaharibika. Sasa huko watoto wa kifalme na wafalme wenyewe wana madaktari wa kuwatizama kila wakati, lakini Allah akisema maradhi yamfike mtu atamfika, amfike, atafika tu. Ikiwa maradhi haya ndio mwisho wake, ndio ajali yake, aondoke, ataondoka, aondoke, ataondoka shekhe. Asbabu zote hizi hazifanyi kazi, hazifanyi kazi. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hakuna tiba tena hapo. Fakaifa yatruku linsana atawajjuha ila Allahi fi mulimmatihi wa yatawajjaha ila makhluqin mithlihi la yanfa wala yadur. Maajabu haya, mwanadamu nakuwaje sasa anapofikwa na shida? Mulimma au mulimmat ni jamu ya mulimmatu, yani jambo ambalo limemgubika mwanadamu, kazongwa, kakumbwa na mtihani uwe wa aina yote, inakuwa kuwaje sasa anamfuata kiumbe mfano wake yeye? Maana huyu unayemfuata na yeye vile vile akiwa na shida ende wapi? Aje kwako? Sio tumefahamiana? Bal la yastati an yajliba li nafsihi naf'an, bali hawezi hata kujikumbizia manufaa katika nafsi yake. Hawezi. Huyo unayemfuata wewe akusaidie, hawezi hata kujisaidia yeye anaposhikwa au kujiletea manufaa anaposhikwa. Unamfuata mganga, mganga yenyewe yeye mwenyewe anataka umfate, umpe pesa, mambo yake yawe mazuri, angalau chajio yani chungu kitokote. Lakini wewe unamfuata, ndo maajabu tuliyokuta Dar es Salaam kwa watu wengi sana. Anamfuata huyo mganga ili amsaidie apate utajiri. Shekhe, huyo mganga wenyewe ndio anatafuta pesa kutoka kwako. Ingekuwa kama ana uwezo wa kuwa yeye wa kufanya wewe uwe tajiri. Yani haya mambo ya maajabu sana. Fadlan an yaf'ala dhalika lighairi, ikiwa yule unayemfuata hawezi kujisaidia yeye, atamsaidia mwingine vipi? Lakini shekhe, mambo hayo si yapo? Ni kweli yapo, ndio mitihani Mwenyezi Mungu humtia mja. Kijana mmoja alikutana naye, anasema alikwenda eneo moja Dar es Salaam, maeneo ya Mtwara, sijui wapi huko, anatuhadithia mwenyewe, kunaitwa Ngende. Anasema alikwenda huko, kaambiwa bwana, huko kuna mtu akitimiza masharti anapata utajiri. Sasa utajiri unakuwa utajiri wa kishetani na utajiri wa kichawi. Mtu mpoteze mamako, umpoteze babako, au upotee wewe mwenyewe, au upoteze imani yako, ukufuru. Sasa huu si utajiri, huu shetani. Anasema Mtume swalla salam, al-ghina ghina nafs, utajiri ni kukinai wewe mwenyewe, sio kupata kingi. Amekwenda huko akaambiwa, bwana wewe chukua shoka alafu zunguka kwenye huu, kuna mbuyu mkubwa sana au mti mkubwa sana. Akaambiwa wewe zunguka, yoyote anayekutokezea kwenye uso wako wewe tandika shoka tu, ukishindwa basi utakuwa ndio umeshindwa na imekula kwako. Manake zile jitihada za awali zote kuna malipo na gharama. Shekhi katika kuzunguka, hata anazunguka anafika upande wa pili, anakutana na mamake mzazi uso kwa macho. Hii ndio hali sasa. Kwa kweli anatakiwa Muislamu awe macho sana. Ongezima naona kama ni alam tu. Kwa hiyo kiufupi Muislamu, kwa hiyo Sheikh anasema atakusaidia vipi wakati yeye mwenyewe hawezi hata kujisaidia nafsi yake? Anataja aya ya Qur'an, Qul man rabbus samawati wal ard, nani Mola mlezi aliyeumba mbingu na ardhi? Qulillah, wajibu ni Allah, hakuna mwingine. Yuko anaithubutu kuinua mdomo akasema mie? Hakuna Sheikh.
Kul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Sema, waambie, afattakhadhtum min dunihi awliya, hivyo mmeenda kutafuta wasaidizi wengine, mnamwacha Allah aliyeumba mbingu na ardhi. Ni yeye, ardhi ni yake, mbingu ni yake, wewe unatembea juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapofikwa, mbona umwelekee huyu ambaye unatembea kwenye ardhi yake? Wewe unatembea kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, unatumia mwili aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapumua kwa nguvu alizokuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatembea kwa uhai na rasilimali aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu zako, kila kitu chako ni yeye ndio mfanyaji. Hakuna yoyote duniani, si mganga, si yoyote unayemuuliza ili jicho langu umelitengeneza wewe. Aliyetengeneza ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mbona unamsahau al-Khaliq? Unafuata viumbe, una akili kweli? Kul hal yastawi al-a'ma, hawa anasema la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, hao mnaofuata hawamiliki hata kujisaidia nafsi zao, si manufaa au kujikingia madhara, hawawezi. Kul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur, sema waulize, aliyekuwa kipofu na mwenye kuona wanakuwa sawa? Aliyekuwa kipofu na mwenye kuona wanakuwa sawa? Am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur, hivyo mwanga kama hivi tunaonana, tunazungumza, tunasoma, tunadarisishana, na pakiwa kiza inakuwa sawa? Allah anauliza mifano ambayo wewe huna jawabu zaidi ya moja tu, yani asila taajizia, suala unaloulizwa unashindwa kutoa jawabu kwa sababu hakuna jawabu zaidi ya moja tu, yani jawabu utakalotoa wewe ni kushindwa tu. Amjaalu lillahi shuraka, au ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamjalia kwa yeye na washirika. Amjaalu lillahi shuraka, au ndio wamemfanyia Mwenyezi Mungu kuwa eti Mwenyezi Mungu ana washirika, ndio wanafikiria hivyo. Khalaqu ka khalqihi fatashabaha alkhalqu alayhim, kuwa kuna washirika wameumba na Mwenyezi Mungu ameumba yake, kwa hiyo wameshindwa kujua kipi kakiumba Mwenyezi Mungu na kipi viumbe ambavyo si vya Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo kwenye Qur'an anafika pale Allah anasema hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, hivi ndio viumbe vya Mwenyezi Mungu, huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Haya, nionyesheni au wengine wameumba nini, walivyoumba wao nionyesheni chao kipi. Yuko mtu anaweza akasema mimi nina changu hichi. Hata hivi vitu vyote tunavyoviona hivi, hakuna mtengenezaji au muumbaji mmiliki wa hivi asili zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Nani anaweza kutengeneza kitu chochote kutoka kwake? Nani? Yupo? Mali ghafi atapata wapi? Wewe jiulize tu, mali ghafi ya kutengenezea kitu chochote. Hii ni mihfadha ya miwani. Ukitaka kujua utajiuliza, hii imetengenezwa kutokana na nini? Hapa ndani pana plastiki, hii hapa kama ni bati bati hivi, limetoka wapi? Kuna kiwanda ambacho kinaweza kikatengeneza bati kwa kuumba lile bati lenyewe, kipo? Hamna. Viwanda vyote kazi yake kusarifu tu. Kazi ya kufanya nini? Kusarifu tu. Wanageuza tu chuma kimetolewa katika chini kwenye ardhi, au iwe ni aluminium, au iwe ni aina yote shaba, au iwe ni madini aina yote, alafu wao wanasarifu ile madini. Hii ni ngumu sana, hapa tunahitaji kitu ambacho si kigumu sana. Kwa hiyo bwana, tuchanganye hichi na hichi, tupigishane hichi, tulete moto tuweke. Kwa hiyo kuna sehemu za kuchanganya na hivi, kuna sehemu za kushepu, kuna hivi. Basi hii ndio kazi yao, hawana chengine. Niliwahi kuwaambia alipofariki shemeji yetu mmoja, niliwaambia Teknolojia zote zilizoko duniani haziwezi kuumba hata tone la damu. Dunia nzima mtu akipungukiwa damu lazima binadamu ndio atoe damu amsaidie mwingine. Hakuna vingine vyovyote. Kwa hiyo mmiliki wa kila kitu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine yoyote zaidi yake Jalla Jalal. Amja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqi fatashabaha alkhalqu alayhim, wamechanganyikiwa, wameshindwa kujua alichokiumba Mwenyezi Mungu na kilichoumbwa na mwingine. Kiukweli hakuna kilichoumbwa na yoyote zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nyinyi mnachokifuata mnafuata uadui tu na ushetani uliokuwa kwenye nafsi zenu. Qulillahu khaliqu kulli shay, waambie hao ukweli ni Mwenyezi Mungu muumbaji wa kila kitu. Wa huwa alwahidu alqahhar, ni mmoja tu na yeye ndio aliyetenza kila kitu. Wewe uone maajabu, tone la damu Sheikh, hata lile unaliona dogo linatoka kwenye sindano dogo kabisa, au hakuna kiwanda chochote duniani. Na laiti ingelikuwa kuna kiwanda, basi wagonjwa wengi wasingekufa. Na hawawezi na hawatoweza mpaka itasimama kiyama, kwa sababu lile tone la damu manake mule mna uhai, mna cells ambazo viumbe hai. Utaweza kuumba vipi shekhe? Hawawezi. Fa idha kanat ar-rububiyya lillahi subhanahu wahda, ikiwa yeye ndiye Mola mmiliki wa kila kitu, faman alladhi yuzahimu qada Allahi biqada'i, nani atakayeshindana na Mwenyezi Mungu kwenye maamuzi ya Mwenyezi Mungu akaingiza yake? Au yuakisa amrahu biamri, au akapingana na amri ya Mwenyezi Mungu akatia amri yake. Au yadfa hukmahu bihukmi, au akazuia hukumu ya Mwenyezi Mungu akapitisha yake. Nani anaifanya hivyo? Amefanya hivyo kwa mamlaka gani? Au yasrif an ahadin ma katabahu lahu au alayhi, au anayeweza kumkingia mtu akamuondoshea kitu fulani ilikuwa kimpate au kimdhuru, ima cha kheri au cha shari. Nani anayeweza kuzuia? Au yajliba ilayhi ma manaahu minhu, au kumvutia kile ambacho muniahu au manaahu minhu, Allah amezuia kisimfike. Wa innamal uqulu idha zaghat, yani tatizo kubwa ni moja, hizi akili zikishakupotoka, walbasairu na nyoyo, idha adhlamat, zikishakupata kiza, khafiyat alaiha albadaihu, basi inakuwa maajabu sana, inakuwa jicho halioni wala moyo hausikii haufahamu hata albadaih. Neno albadaih ni jamu ya neno albadihatu, yani hata yale mambo ya kawaida basi anakuwa akili haifahamu tena. Hata umwambie vipi, atapinga mambo ya maajabu sana, atapinga vitu ambavyo havistahili kupinga. Sawa? Waltabasat alayhi alhaqaiq, akili kisha kuharibika na kupotoka, moyo kisha kufisidika na kuharibiwa, ukisha kuingia kiza, basi mtu atakuwa hata hajui hili haki na hili batil. Kama yujadilu a'ma albasar fi ishraqi shamsi birabi'ati an-nahar, atakuwa sawa sawa na mtu aliyekuwa kipofu hasa ambaye mchana anashindana na wewe mwenye macho unayeona. Vipi hali ya hewa vipi? Hali ya hewa sasa alhamdulillah, jua lishatoka. Halijatoka bwana. Kipofu huyo anakupinga wewe. Halijatoka, halijatoka vipi? Jua liko mbele ya macho yake, humwambii lile pale, yeye haoni. Unaambia liko mbele ya macho yangu naliona. Limetoka jua. Mbona mimi si joto? Anashindana na wewe wakati ni mchana kweupe na jua lipo. Anasema hivi ndio anavyokuwa mtu ambaye akili yake ishaharibiwa na moyo wake ushaingizwa kiza. Anashindana na mtu kwenye vitu visivyostahiki. Wa la yahjuba sahabun wala qatar, jua lipo, hakuna wingu, hakuna ubaya, uchafu, uharibifu wote, lakini anapinga, na anayepinga haoni, ni kipofu, na anakupinga wewe unayeona. Hivi ndio akili ya mwanadamu ikifika pahali pabaya.
Ndio unafika pahali unamfahamisha, yani huu ni mfano shekhi kautoa, na ndio mifano inayotolewa kwenye Qur'ani mfano wake. Walillahi almathalu a'la. Kwa mwanadamu anakataa vitu ambavyo havistahiki. Wewe ona maajabu, mitume wameshushiwa maajabu makubwa sana. Nabii Musa amepewa maajabu ya nyoka, moja katika maajabu aliyopewa, na amepewa 9 ayati, aya na miujiza 9. Sheikh wanafika pale wanamkufuru. Maana utasema huu uchawi, huu nyingine je, na huu na huu na huu, mpaka Firauni anaangamia, anaingia pahali mpaka anazuiwa, inasemekana yani wanajeshi na majemedari wake walifika pahali wakamwambia, mheshimiwa, huku tusiingie, nyie woga sana. Sema mheshimiwa, si woga, lakini hivi ni vita na haya tunayoona ni maajabu makubwa sana. Mheshimiwa, ushapata kuona maji yakapasuka yakazuilika hivi kulia na kushoto? Aliambiwa nidrib biasaka albahr fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alazim. Nabii Musa alipofika pale alipiga kwa bakora yake. Na hapa pana maajabu ya aina mbili na zaidi ya mbili, lakini ya haraka haraka kuna maajabu ya pande mbili, aina mbili, kwa maana kwa pande mbili, yanahusu upande hawa wahusika, yanahusu kwa upande wa hawa waliokuwa waumini waliomfuata Nabii Musa. Walisema inna la mudrakun, sisi tumefika pahali hatuna chetu, jeshi ile pale litatufika tu. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Tizama majibu ya mtume, sema hapana, hakika mimi nina Mola wangu ataniongoza pa kupita tu. Yaani nitaambiwa nini cha kufanya, kama ni kugeuka kupambana nao na Mwenyezi Mungu atanusuru, au kuna lolote jingine, lakini hapa Mwenyezi Mungu atatunusuru. Inna ma'iya rabbi, imani yake ya kuamini nina Mola wangu mlezi. Na inawezekana pengine ndio sababu ya kusema inna ma'iya rabbi, kuwa wengi wameshindwa ile imani haijafikia kilele. Akaambiwa pasua, piga bakora, kapiga bakora. Bakora miujiza hivyo, bakora upige hivi, hata ungechukua kama nguzo ya barabara ile ya taa ukapiga hivi, ndio maji yatakuja juu. Lakini Mwenyezi Mungu anamuonesha ile ittikhadhi al-asbab, ile kibinadamu. Vipi imekuwaje? Akafika pale kapiga bakora. Asele kupiga bakora walitakiwa wale waumini waamini, huyu mtume wa kweli. Lakini mtu akifika pahali akawaamini, huna pa kumfanya shekhe, huna pa kumfanya, hata mwambie vipi. Allah anasema walau annana nazzalna ilayhim almalaika wa kallamahumul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu. Maneno ya ajabu sana Allah Subhanahu wa ta'ala anasema. Juzuu ya 8 pengine itakuwa aya 100 nahisi kama na 11. Allah anasema Subhanahu wa ta'ala, walau annana nazzalna ilayhimul malaika wa kallamahumul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu. Ndio, alhamdulillah, aya 111. Kama sisi tungewashushia hawa malaika na kama tungewafufulia baba zao na mabibi zao na mababu zao tukawatolea kwenye makaburi. Wewe kaburi la babu yako liko wapi? Hili hapa. Baba yako hili hapa. Baba toka. Katoka juu. Wewe babu, jina lake nani babu yako? Jina lake anaitwa Hubal, anasema aya toka, toka, panda juu, inuka. Akainuka. Yaani Mwenyezi Mungu anapigia mfano huo. Mfano anaotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio huo. Wahasharna wakallamahumul mauta wahasharna alayhim kulla shay'in, yani kama tungewaletea hoja za kila kitu, ma kanu liyuminu, kama si wa kuamini haamini tu. Kwa hiyo na wewe usije ukafika hapo pahali kama hapo. Ndio maana Sheikh akatupigia mfano ambayo mifano Mwenyezi Mungu anasema qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu Wan-nur. Na mifano kama hii ipo mingi sana, kama tutatembea tutakuta mingi sana. Yani nakumbuka kwenye Surat Al-Hijr aya kama ya 15 pengine haifiki, Surat Al-Hijr chini ukurasa aya kama labda hivyo hivyo tuseme 11, 12. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa ni watu wa maajabu sana, hawaamini, hawaamini hata wafanye vipi, watabirua maneno. Aya 13 kuanzia aya 12 Allah anasema hivi: kadhalika nasluku fi qulubil mujrimin la yu'minuna bi wa qad khalat sunnatul awwalin. Hivi ndio ilivyo. Hawa hata wakipelekewa mtume kiasi gani, kuna watu ni mibedu iliyopindukia mpaka, hata wafanye vipi. Maana akiwa kafiri, kafiri la kweli, akiwa mnafiki anakuwa mnafiki wa kweli. Allah anasema kwenye aya 14, walau fatahna alaihim baba minas sama, hawa achilia mbali ya wewe kusema ni mtume, hawa tuwafungulie mlango mbinguni. Walau fatahna alaihim baba minas sama, hawa tuwafungulie mlango mbinguni. Fadhallu fihi yarujun, tukapa uwezo hasa, iwe ni mbawa, iwe ni lifti ya maajabu, iwe ni chochote kile, wakawa wenyewe wanapanda wanakwenda, yaruju, wanakwenda wanashuka. Vipi twenzetu bwana tukatembee kidogo? Wewe huamini? Twende bwana, twende bwana juu bwana. Pale pana mlango uko juu, ukifika ukisema upande wewe unapanda unakwenda juu. Fadhallu fihi yarujun. Wangelisema vipi? Wangeamini? Mja asiyetaka kuamini huna pa kumfanya Sheikh. Laqalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Wangelisema wametiwa kama vizibo kwenye macho yao, na mwisho ingesema huyu jamaa anaturoga. Shekhe, si mnapanda wenyewe? Sawa? Yani mnapanda wenyewe. Watu wa Nabii Isa walifika pahali mpaka wakasema waletewe maidatan minas samaa, wastaabike wao chakula wakitaka kishuke kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu anashindwa kushusha chakula shekhe? Tukimchukua mwanamke mmoja tu tukamweka kwenye jiko, au wanawake wawili watatu, tukawapelekea kila kitu, si watatengeneza kila tunachotaka? Tupikie kitu fulani kitu fulani, si watatupikia? Sasa Mwenyezi Mungu anashindwa kushusha chakula? Ikiwa viumbe dhaifu anaweza, atashindwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kapasua Allah Subhanahu wa Ta'ala jabali, katoa ngamia. Yani watu walitaka mambo ya maajabu sana. Bwana tupasulie ile jabali, atoke ngamia, na huyo ngamia awe ana mimba pevu. Bwana, hayo si makubwa kwa Mwenyezi Mungu, wa madhalika ala Allahi ni aziz. Lakini kama mja hataki kuamini, haamini. Lilipasuka jabali, akatoka ngamia na mimba pevu, na wakapewa masharti yakawashinda. Mwisho wakaamua wamuue, wende wakamchinjilia mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunaonesha hapa kuwa shekhe anatuonesha kuwa hakuna kuweza kuzuia amri ya Mwenyezi Mungu. Mtu anayeweza kupinga atapinga tu, na ni sawa sawa na kipofu kupinga mchana kweupe kuwa kuna jua, akasema sasa hivi ni usiku. Sawa eh? Naam. Waqad takarrarat mujadalatu al-Quran al-Karim li haula'i alladhina attalu kullama atahum Allah ta'ala bidrak wa atfa'u kullama anarahu lahum min basira, kama fi qawli ta'ala wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Anasema shekhe kuwa majadiliano kama haya yamejikariri kwenye Qur'ani maeneo mengi sana. Walaqad takarrarat mujadala al-Qur'an al-Karim haula, kujadiliana na hawa watu, kuwaonesha mnakokwenda siko, kwa sababu kinachooneshwa hapa wanapewa mifano iliyokuwa ni mifano hai na mifano iliyokuwa haipingiki, ndio wanapewa ile mifano, na wanakuwa hawana hoja zaidi ya kufanya nini, ya kupinga tu. Inshallah tusema muda umeshamuta, tuadhini alafu tuendelee au tufanye vipi? Haya, inshallah basi tuadhini inshallah.
Inshallah tumalizie sasa. Tumalizie hapa tulipofika, kwa shekhe anaeleza kuwa mijadala kama haya na maneno kama haya, masuala na mfano wake na takrirat zilizokuwa kwenye Qur'an zimejikariri maeneo mengi sana. Mwenyezi Mungu ameeleza haya maeneo mengi sana na amekuwa hana majawabu, na walitakiwa kwa kuwa hapana majawabu wafanye nini? Waamini tu, kwa sababu hawana hoja. Lakini ataamini man kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Aliyekosa hayo itakuwa hata umwambie vipi huna pa kumfanya. Allah anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, watasema Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min duni llah, hebu niambieni basi hawa mnaowaomba wengine mkamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durri, hivyo Mwenyezi Mungu akitaka kunifika kwa jambo lolote baya, kunitia mtihani wa aina kama hiyo, hawa miungu yenu wanaweza wakanizuia, wakamzuia Mwenyezi Mungu yasinifike haya? Hal hunna kashifatu durri au aradani birahmatin, au ikiwa Mwenyezi Mungu ametaka kheri fulani inifike, hal hunna mumsikatu rahmati, wanaweza wakazuia rehema Mwenyezi Mungu isinifike? Nikifikwa na madhara wanaweza wakaniondolea? Ikiwa kuna rehema Mwenyezi Mungu inakuja, wanaweza wakazuia? Ipo jawabu? Hakuna. Ni mijadala ambayo iliyokuwa ya wanasema tufhim, ni mijadala ambayo inakufanya wewe huna cha kusema, unameza kimya. Sawa? Qul, sema, wajibu, hawana jawabu hao. Hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun, ni kwake yeye tu kunastahili kutegemewa na kila mwenye kutegemea aelekee huko. Wahtaja alayhim bisualihim amma asa an yakuna ulaika alladhina yad'una min duni ta'ala yamlikunahu fi malakuti llahi ta'ala alwasi' au yusharikunahu fima kama fihi kama fi qawlihi ta'ala. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajenga hoja na swala kuonesha kuwa hawa hawana chochote mbele ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, hawashirikiani naye kwenye chochote na hakuna chochote wanachoweza kufanya wala kumiliki chochote. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, ebu waombeni hao mnaosema miungu wasiokuwa Allah. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, hao hawamiliki chochote hata mithqal atom, hata chembe ya mchanga. Kama mnakumbuka maneno nilisema hapa awali, viwanda vyote hivi haviwezi kutengeneza chochote chochote. Wanachoweza wao kusarifu, kugeuza tu. Hawana tofauti wao na mwanamke aliyeko nyumbani. Hivi viwanda vyote, mwanamke aliyeko nyumbani, wewe kazi yako unafanya nini? Unampelekea unga, niletee na samli, unapeleka na samli, niletee na hamira, unapeleka na hamira, niletee na hichi na hichi. Alafu ukija mchana au jioni kama umefunga, umetengenezewa chapati, sijui mikate ya hivi, umetengenezewa hichi, tasrifu tu, hakuna jingine shekhe. Sijui mnanifahamu? Yaani hawamiliki kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawamiliki dharra, si mbinguni wala ardhini. Wama lahum fihima min shirkin wama lahum minhum min dhahir. Hawana ushirika wote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ana shida yote katika kwa hao. Wa huwa al-ghaniyyu al-hamid, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hana shida yote, yeye ndo mtegemewa, Allahu Samad. Kila kitu kinamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu anayemiliki chochote. Wa kauli nyingine hiyo sura 7 aya 22 anatutajia kauli nyingine, nayo ni sura Fatir aya 40, qul ara'aytum shurakaakum alladhina tad'una min dunillah, hivyo hawa mnaowaomba washirika wenu mnaowaomba mkamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aruni madha khalaqu min al-ard, hebu nionesheni wameumba nini hapa duniani, nionesheni walichoumba tu, walichoumba nionesheni. Hivyo chembe ya tone dogo la maji, yuko mtu anayeweza kutengeneza? Mkiuliza hivi mwingine anasema mbona mnatengeneza maji mengi tu? Wewe ufahamu swala unaloulizwa. Sijui tufahamiana? Wewe ufahamu swala unaloulizwa. Sisi tunakuuliza wewe kama wewe binadamu na kiwanda kama kiwanda ulichokuwa nacho, Tukikuleta wewe kama wewe na kiwanda kama kiwanda, tukakwambia tengeneza maji, utatengeneza? Hutengenezi shekhe. Utaenda kuchimba visima kwanza, alafu utafanya nini? Utachukua maji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uje uyasarifu, uyapige moto, uyachemshe, sijui ufanye hivi, usafishe hichi, utoe hichi, alafu tuambie nimetengeneza maji. Shekhe, wewe umesarifu tu, umeenda kusafisha, huna uwezo wa kutengeneza hata tone la maji. Kuna maabara. Maabara gani hayo? Maabara atatengeneza nini? Kikubwa kwenye maabara, wakishakuleta maabara ni vyombo, sawa eh? Ni vyombo tu kwenye maabara vyokuwepo, vyombo, sijui tube za nini, sijui kitu gani. Haya, ehe, wakitaka kutengeneza kitu si wanatafuta mali ghafi au wanatengeneza kutoka unknown pale popote pale? Inawezekana? Haiwezekani. Lazima watafute mali ghafi. Anataka kufanya acid fulani, tuchukue hichi tuchanganye na hichi. Sheikh, wanasarifu tu, hakuna mtu anayeweza kutengeneza chochote, hakuna shekh. Na Muislamu anatakiwa amini hivyo. Akiamini hivyo, maanake unajua ukifikwa na jambo lolote, bwana, almaliku huwa Allah, wa kuelekewa ni yeye, na yeye ndo mmiliki wa kila kitu. Tufate taratibu alizotupa. Kama kuna tiba, tutafute taratibu ambazo ni sahihi, hazipingani na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiende kwenye mambo ya maajabu, tufuate sheria inavyotuambia. Aruni madha khalaqu min ibnu, katika ardhi nionyesheni walichokiumba. Wataweza? Hata chembe ya mchanga hamna anayeweza. Am lahum shirkun fi samawati, au kwenye mbingu inawezekana wakawa wana ushirika. Manake kwenye ardhi wanayokamata na hivi ndio wanaishi kwenye ile ardhi, hawana chao hata chembe ya mchanga. Hivyo kwenye mbingu watakuwa wana ushirika, atakufika hawafiki huko. Am atainahum kitaban fahum ala bayinatin min, au wamepewa maandiko, wameshushiwa kama mitume, kwa hiyo wanachokifanya wanakifanya wana hoja? Hakuna. Bal in yaidu dhalimuna ba'dhum ba'dhan illa ghurura. Si jengine, hawa makafir madhalim, watu wanaopinga kupinga uwepo wa Mwenyezi Mungu na umiliki wa kila kitu, basi tu ni hadaa na porojo, wanahadaiana wenyewe wenyewe, wanadanganyana basi. Kwenye Surat Fatir aya 40. Kwenye Surat Fatir aya 41, wa atba'ahu bi anna hifdha hadha al-kawn ulwiyihi wa sufliyihi inma huwa ila Allah wahdahu falau takhalla anhu fi aqall min lahdha lahawa ila ghairi qarar wadhalika fi qawli ta'ala inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Anasema achilia mbali kumiliki, bali Mwenyezi Mungu baada ya aya hiyo tu akafuatiliza aya hii ifuatayo, nayo akasema inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula, hiyo mbingu na hiyo ardhi mnayotembea juu yake Mwenyezi Mungu ndiye aloizuia. Mbingu kazuia yeye na ardhi kazuia yeye. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Mara moja Sheikh Khalili niliona, Allah mrehemu, ampe kila la kheri na ampe husnul khatima, anaisoma aya hii, anahojiwa kwenye mahojiano kwenye TV, akasema katika mazungumzo alikuwa akizungumza akaitaja hii aya. Alipofika kwenye maneno haya wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, alilia Sheikh. Nakumbuka hivi alilia Sheikh. Maana unakuta watu wanaposoma hii Qur'an sehemu zinazoathiri ni nyingi sana. Si lazima ikuathiri sehemu ambayo inatajwa moto au inatajwa pepo. Maana kuna mwingine mpaka asome penye moto na penye pepo ndio anaathirika. Lakini haiko hivyo. Kwenye moto utajiogopea kuingia motoni. Kwenye pepo unaweza ukaathirika ukaona da, nitaipata. Ya Rabbi, usije ukanyima hii ya Rabbi. Ukalia kwa kuogopa usije ukanyimwa. Sijui tumefahamiana eh? Lakini shekhe alilia katika eneo hili, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, ni Allah si mwingine anaizuia mbingu na ardhi zisiporomoke. Wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, hivyo Allah akiziachia pale, nani mwingine wa kusugua kuzizuia? Yupo mwingine? Hakuna. Shekhe kalia. Na hivi ndio wanazuoni na watu wa Mungu wanavyokuwa. Aki anaona bwana, da, hata mimi nilipo hapa Ni Mwenyezi Mungu rehema zake tu. Akitaka sasa hivi niondoke sekunde tu nitakuwa sipo tena. Si unaporomoka tu shekhe. Yaani hapa hapa ulipo unaporomoka tu, kulia, kushoto, nyuma, mbele, popote unaporomoka. Watu wakikutizama wanakukimbilia, lete gari, lete gari, sogeza. Wapi shekhe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo anasema la hawa ila ghairi qarar, kama sio kuzuia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia ingeporomoka, hatujui mwisho wake ingeenda ingemalizia wapi huko mwisho. Wa mithlu dhalika, anasema mfano wake, qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fi samawati. Yani haya maneno yanajikariri yakijikariri tena na tena. Hii ni kwenye sura Al-Ahqaf aya 4. Hebu nambieni hao mnaowaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fi samawati, wameumba nini hapa kwenye ardhi? Kipi walichokiumba hichi ni chao? Wameumba japo jani. Mtu anaweza kuumba jani? Nani anaweza kuumba jani? Jani lina viumbe hai na lina vitu hai, linafyonza na ndiyo linapeleka kukamilisha mfumo wote wa kuinuka mti mpaka kutoa matunda. Jani lina control kila kitu. Yuko mtu anaweza akaumba jani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani hata moja lolote unalijua wewe mbinguni au ardhini, popote unapolijua wewe, hakuna jani linaloanguka ile Mwenyezi Mungu anajua. Hebu jiulize, kuna majani mangapi? Mbali yale majani madogo madogo kama ya mkunazi na alikuwa chini hapo yanaanguka ovyo. Allah anasema hakuna linaloanguka ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na kila mmoja analijua, anajua historia yake na uhai wake na lilipoanza mpaka lilipomalizikia. Subhanallah, sio mchezo, sio mchezo. Yani hizi aya zinazoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Am lahum shirkun fi samawati, au wana ushirika mbinguni? Hapa ardhini hawana chao, na hakuna anayeweza kusema wanacho chao. Wewe ukisema unajidanganya tu. Si wanatengeneza magari, wanatengeneza magari kutoka hapo. Wewe kamtafute mtaalamu yote uliokuwa nao, wakusanye wote tuwalete humu msikitini, alafu watengeneze gari. Cha mwanzo wataanza kukimbilia kutafuta zana zao. Haya, chukueni zana zenu zote leteni hapa. Wataweza kutengeneza gari? Hawawezi kutengeneza gari. Mpaka wakatafute chuma, wakatafute ngozi, wakatafute hichi, wakatafute hichi, wakatafute vioo, wakatafute hichi na kile. Inabidi wanarudi kule kule kwenye alivyoviumba Mwenyezi Mungu ili wasarifu. Hawana chao shekhe, hawana chao. Wao wanasarifu tu, lakini al-Khaliq Allah, muumbaji ni yeye, hakuna mwingine yote. Ituni bikitabi min qabli hadha wa tharati min ilmin in kuntum sadiqin, kama mnapinga haya nyie ndio wa kweli, hebu leteni basi hoja zozote. Wa atba'ahu tasjili ad-dalal al-mubin ala ulaika alladhina yu'minuna ghayra Allah ta'ala bidu'aihim. Naam, yaummuna ghayra Allah ta'ala bidu'aihim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akaonesha upotovu wa wale ambao wanaelekeza maombi yao kumwomba mwingine asiye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha kuwa hawa wapotovu. Wa hum la yastajibuna lahum bi shay'in illa ila yaumil qiyamah. Unamuomba, unayemuomba ambaye hawezi kukusaidia mpaka itasimama kiyama. Sawa eh? Bal la yasmauna lahum dua, bali wanaomba wanavyoviomba ambavyo havisikii hata maombi yao. Yaani wewe unaenda kuabudu sanamu au unaenda kumwabudu ng'ombe au unaabudu jiwe. Ajabu hii. Faqad atba ma sabaq. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hivi, waman adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yaumil qiyama wa hum an duaihim ghafilun. Nani aliyepotoka zaidi ya huyu? Anamuomba asiye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katu hawezi kumuitikia maombi yake mpaka kitasimama kiyama, hawezi kumfanyia lolote. Faqad yad'una awthanan manhutatan min as-sakhr au masnu'atan min al-khashab wa qad yad'una basharan hum anfusuhum ahwaju ila inayati llahi wa lutfi. Wanaweza wakaomba jiwe lilochongwa sanamu au mbao iliyochongwa ikafumwa kama kinyago cha binadamu, mtu anakiabudu, natokana na al-khashab, mbao, au anaweza kumwabudu binadamu mwenziwe.
Ye binadamu mwenyewe unayemwabudu hapo hapo unayemwabudu, akipinduka na tumbo tu, ye mwenyewe ya Rabbi anatafuta wa kumsaidia. Sawa, eh? Wanahitaji inayatullahi wa lutfi, msaada wa Mwenyezi Mungu na rehema zake. Waqad yakununa amwatan tawahum zaman, bali ya maajabu anaweza akatoka mtu akaenda akaomba maiti. Subhanallah, tawahum zaman, washakunjwa na zama watu mpaka washawasahau. Mtu yuko kwenye zama hizi anamuomba Abdul Qadir Jilani. Shekhe, wewe unaomba nani? Muombe Allah jalla jalalu, aliyemuumba huyo Abdul Qadir Jilani wenyewe. Wa ablatuhum al-ard, na pengine miili yao yote ishateketezwa na ardhi, haipo tena. Fa anna lahum man yasma'u lahum du'a fayakshifu anhum darran au yajlibu lahum naf'an, wapi na wapi wasikie maombi yao, wawaletee manufaa, wawakingie madhara. Inawezekana hayo? Hivyo unaenda kusimama kwenye nguzo kama hii kusaidia wewe, itakusaidia kweli? Wewe una akili? Hii nguzo yenyewe haikuweza kusimama mpaka kwa akili yako wewe na nguvu zako wewe na pesa zako wewe na tabu na shida na mpaka ikasimama ikapendeza. Leo unakuja unasimama wewe unaiabudu, patasimama kiyama hapa haikusaidii kitu hii. Wewe unaweza ukatoka hapo ukarudi nyumbani, nimeenda bwana kwenye ile nguzo bwana, nimeomba niliomba, mambo yangu yameongoka bwana. Na mwingine akapambiwa akasema basi na mimi twenzetu, na mimi nende. Wanakuwa wenda azimu kwa wenda azimu. Ndio hivyo wanavyopambiana watu katika nafsi zao. Thumma atba'u anna ulaika indama yuhsharuna yawm al-qiyamah yatabarrauna ila Allah subhanahu min haula alladhina da'awhum min duni. Siku ya kiyama kila kilichoombwa, kila huyo aliyezuliwa akaambiwa yeye ni Mungu, au siku ya kiyama kila mmoja atamkimbia aliyemwabudu. Hilo jiwe litakukimbia. Ya Rabbi mie sie. Upotovu wake mwenyewe. Yoyote yule. Idh qala ba'da dhalika wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihim kafirin. Watakapofufuliwa watu siku ya kiyama, basi hao waabudiwa watakuwa ni maadui dhidi ya wale walio waabudu, bali watawakanusha kabisa, ya Rabbi, sisi hatujawatuma, hatumo. Mbingu na ardhi, shetani ataruka mbingu na ardhi, shetani atakukimbia. Surati Ibrahim tusome kidogo hapa inshallah, tumalizie hiyo aya tu ya kuonesha. Waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiyya inni kafartu. Yani yule shetani mwenyewe atakukufuru wewe, atakukataa. Bima ashraktumuni min qabl inna dhalimina lahum adhabun alim. Atasema shetani baada ya kuhukumiwa mambo, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi za kweli bwana, za haki. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mie kazi yangu nilikuwa nakupeni ahadi za uongo, nilikwambieni nitakusaidieni, mimi nilikuwa nakudanganyeni tu, mie muongo. Shetani atasema hayo. Wama kana li alaikum min sultan, na nilipofanya hivyo nikakudanganyeni, sikuwa na nguvu mimi za kukutenzeni nyinyi. Yani wewe ulitoka mwenyewe ukaenda kwenye ushirikina na kufuru, uliamini mwenyewe, mie siye. Mimi nilizungumza maneno tu, nilitia maneno kwenye rafiki yako fulani akakuletea na hivi na nini. Wama kana li alaikum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi nilikuombeni nyinyi mkaitika, nilikuiteni mkaitika. Fala talumuni walumu anfusakum, silaumu mie bwana, jilaumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhia, mimi siwezi kukusaidieni wala nyinyi hamwezi kunisaidia. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mie nakukufuruni na kukataeni, simo kwa ushirikina wenu mliofanya huko nyuma, mie simo, mnajua wenyewe, endeni kwenye adhabu huko. Kwa hiyo Tumefikia hapo kwa leo inshallah, mpaka wiki ijayo panapo hai na uzima, Allah akitujalia kutupa rasilimali ya uhai inshallah tutakuja kuendelea hapo. Sheikh anazungumzia na hichi kitabu tumesema ni muhimu sana inshallah, tujihimu. Ni siku mbili tu kwenye wiki inshallah, tunatakiwa tupate muda wa kutosha. Sheikh kikubwa anasahihisha mazoea potovu tuliokuwa nayo Waislamu kwenye nyanja tofauti. Anaanzia katika upande wa imani. Kuna watu wana mazoea mapotovu, watu wana mizimu yao. Mizimu hiyo pengine mti tu. Watu wana mti wanauamini huo mti ule, ule achana nao mwenzangu. Mti ule ukenda, huombi lako karudi. Tena wewe ukisikia hivyo unaona da kweli twende na mimi nipeleke. Shekhe, unapoteza imani yako. Usiige, usiende na mazoea. Wewe ni Muislamu, ulitakiwa usimame kwenye imani. Ndio mtiririko na mzunguko wa maneno yote haya. Kwa mwanadamu, wewe kama mwanadamu unatakiwa uamini kuwa mwenye kumiliki hii dunia na kila kilichokuwemo ndani yake ni nani? Allah jalla jalaluhu. Hakuna kukudhuru kwa lolote, hakuna kukunufaisha kwa lolote. Lolote ambalo Allah atataka likufike litakufika, hakuna kuzuia. Lolote alotaka Allah akuhifadhi atakuhifadhi. Rehma yoyote na neema yoyote akitaka Allah kufikishia itafika, hakuna kuzuia, hakuna kupinga. Watu watahangaika, watakwenda, watarudi, wataruka, watatoja, watanini. Anachokitaka Mwenyezi Mungu kiwe kitakuwa. Madamu yeye ndo mmiliki wa kila kitu, usifanye mambo ya maajabu ukaelekea viumbe wasiomiliki kitu, ukamwacha aliyemiliki kila kitu. Huku ni kupotoka kiimani. Acha mazoea. Muislamu, rejea kwenye imani iliyokuwa sahihi, usifate mazoea yaliyokuwa si sahihi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Rabbi, tujalie kila la khairi, utuhifadhi katika imani zetu na utuhifadhie wazee wetu imani zao na ndugu zetu na jamaa zetu na vizazi vyetu insha Allah. Utujalie miongoni mwa waja ambao wenye kujua mapotovu ya wanadamu katika maisha yao kwa nyanja hizi za imani. Utuhifadhi na utulinde ya Rabbi, uturejeshe katika mstari wa haki, utuoneshe ya haki tuyafuate na utuoneshe ya batil tuweze kuepuka. Innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya rabbal alamin. Ighfir lana dhunubana wastur uyubana wakshif kurubana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di muayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wa la madhluman wa la mahruman ya rabbal alamin. Nas'aluka khayra ma sa'alaka bi 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa nasta'idhuka ma ista'adhaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa antal musta'anu alayka al-balagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin.